Kijana nimejua naye toka muda.
Ndio.
Toka muda kabla ya kuwa na mganga, yule ambaye nilikuwa nampenda. Nakuta kabadilika kawa miguu kama ng'ombe. Nahuzunika kwanza kwa sababu nampenda. Sio kwamba ana hela sana, ana hela tu za kawaida, ila kimapenzi ndo anajua sana. Sio kwamba mganga ndo akiwa anajua dawa za kuchuma mapenzi na yeye kwamba ndo anajua, ni hapana. Atakuwa na nguvu, sawa, inaweza ikawepo, lakini atakuwa na nguvu ila hata kuridhisha.
Leo tumetembea mpaka mtaa fulani hivi kwenda kupiga stori na mke ya mganga. Kama mnajua stori ile ya yule kijana aliyegeuzwa miguu yake ng'ombe baada ya kutembea na mke wa mganga, watu wengi walikuwa wanajiuliza huyo mke ni yupi? Sasa tupo naye hapa mbele yako na atatusimulia visa vyote na imekuwaje mpaka kufikia kutembea na mganga. Dada, habari yako?
Nzuri.
Dada bwana, umepata umaarufu wa ghafla sana huko mitandaoni. Watu wengi sana wanajiuliza wewe ni nani, uko wapi? Hata sura yako walikuwa hawajaiona. Kwanza unaitwa nani?
Hadija.
Unaitwa Bi Hadija. Hadija, kwanza tungependa ujitambulishe, wewe ni Mrs. nani?
Mrs. ni mganga huyo. Kwa majina yake siwezi kulitaja kwanza. Jina la mganga siwezi kulitaja.
Kwa nini hutaki kulitaja jina la mganga?
Sio lazima kulitaja hilo jina.
Okay, Bi Hadija. Sisi kilichotuleta hapa tulitaka tujue kitu kimoja. Umeliona lile tukio la yule kijana aliyegeuzwa miguu yake kuwa ng'ombe?
Ndio, nimemuona.
Yule kijana unamjuaje?
Mimi namfahamu, yani sio kwamba namfahamu, yani namfahamu afu tena namjua. Namjua vizuri kabisa. Nilikuwa ni kama mpenzi wangu wa nje.
Alikuwa ni kama mpenzi wako wa nje. Vipi lakini moyoni mwako ni nje tu au hata moyoni kabisa?
Mpaka moyoni nampenda.
Unampenda yule kijana na sasa amegeuzwa kuwa ng'ombe bwana, na nasikia unahusika. Vipi hili lina ukweli wowote?
Ndio, lina ukweli ndani yake.
Lina ukweli ndani yake. Tungependa utuelezee kidogo ilikuwaje kwaje mpaka anafikia mpenzi wako kugeuzwa kuwa na miguu ya ng'ombe?
Yaani sio kwamba mpenzi wangu, yaani mimi pale nilikuwa nampenda toka zamani, lakini huyu mganga mwenyewe hata simpendi. Kwa sababu kuna vitu ambavyo alivifanya. Mimi nilikuwa nimeondoka, nilivyoondoka nikaenda kufanya kazi huko Dar es Salaam. Nilivyorudi kuna tatizo nilikuwa nimelipata.
Ndio.
Nikajua kabisa kule kijijini kwetu kuna mganga. Kumbe yule mganga anavyorudi rudi kipindi hicho alikuwa ananitamani tamani.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyoenda pale kutibia ile tatizo langu, nilivyopewa ile dawa, niliambiwa ile dawa ya kuoga, dawa nyingine kwako ni chakula.
Ndio.
Kaambia haya, kumbe ile dawa hajanipa ile tatizo, kanipa hiyo dawa ya fanyaje? Ya kumpenda yeye. Nikaitumia ndani ya wiki nikajikuta naanza kumpenda, nikaondoka mpaka kwa wazazi wangu, nikaenda kukaa kwa yule mganga.
Ndio.
Nimekaa, nikajikuta naanza tu kumpenda, tunapendana. Na huyo mganga sio kwamba hana mke, ana mke. Ni ana mke ambaye ana watoto wawili. Na mimi nikaendelea kukaa hapo hapo. Nikaolewa naye, kanilipia na mali na posa, harusi hatujafanya.
I see. Kwanza umetupa kitu kipya kabisa. Tungependa kwanza kujua wewe na mganga mlijuana kwa muda gani? Yani labda umesema ni wa kijijini kwenu, sasa tangu labda mdogo ulikuwa unamjua huyo mganga au ni ghafla tu ulivyorudi kijijini kwamba unamtafuta mganga ndio ukampata yeye?
Mimi ni wa kijijini hapo hapo, ni mzaliwa hapo hapo. Kwa hiyo nilikuwa najua naye toka muda. Nilikuwa namfahamu, nilikuwa naona anasikika kwamba anatibia vizuri. Kwa hiyo nilivyokuwa nimesafiri, nilivyoenda kule Dar es Salaam kufanya kazi, nilivyomaliza shule nikaenda kufanya kazi kule Dar es Salaam. Kwa hiyo nilivyorudi nikajua kabisa yule mganga si huwa anatibia vizuri, ni mganga kweli kweli. Nikasema ngoja nikafanyaje, nikatibiwe nyumbani kuna mganga. Kufika kule ndo likanikutaga ile tukio la kuolewa na mganga.
Okay. Ndoa yenu ina muda gani wewe na mganga?
Ina miaka 2 tu, huu mwaka wa pili toka mwaka jana.
Tangu mwaka jana umeoana naye, alikulipia mahari na umesema ndoa hamkufunga.
Ndio, kanilipia tu mali na posa. Sasa unajua mambo ya kijijini, mali na posa tu hivyo. Kwa sababu hata hivyo mimi ile dawa iliyoniwekea kwenye chakula nijikuta mwenyewe tu kama nampenda, nikawa naenda namfuata mpaka pale. Sikupata tena muda wa kuondoka kwenda Dar es Salaam. Nijikuta tu naenda kwa yule mganga.
Kwa hiyo Mrs. Mganga, unataka umaanishe kwamba mganga hajakutongoza kabisa mpaka mnaoana, mpaka mnaishi miaka yote miwili, hajawahi kukutongoza kabisa?
Hajawahi kunitongoza kwa kweli, kwa sababu yani nilijikuta tu mwenyewe nimeenda kule kutokana na kile chakula nilichokula na ile dawa niliyogea, nikajikuta nimeenda pale kwa yule huyo mganga. Mpaka kafika hatua akaja nyumbani akalipia mali na posa, nikawa naishi naye.
Kipindi hicho unamfuata mganga, ni nini hasa kilikuwa kichwani mwako? Ulikuwa unafikiria nini mpaka unaondoka nyumbani kwenda kumfuata kuishi na mganga? Najua sio kawaida. Kawaida mwanaume Kiafrika Afrika anakuja na kuposa nyumbani, halafu ndio anakuja kuendelea labda prosesi zingine mpaka anakuoa. Ilikuwaje kwaje kumfuata na ukamia mwenyewe?
Yaani nilijikuta tu nimeenda pale.
Ndio.
Nilikuwa na yaani kwa sababu nilikuwa na mazoea na yule mke wake, nikawa naenda pale naenda pale. Mwishowe nikajikuta nishaolewa kabisa. Nikashangaa kashaenda kulipa mali na posa nyumbani. Nikaambiwa na wazazi wangu huyu kashakuja kulipa mali na posa, kwa inabidi uende tu kakae pale. Kwa sababu mganga nikaogopa kulogwa, nikaenda kukaa pale.
Na kwa kipindi hicho wazazi wako walichukulieje kitendo cha binti kujipeleka kwa mwanaume na mwanaume mwenyewe ni mganga? Walikichukulieje hicho kitendo?
Kwa kweli huyo mganga ni anatisha.
Ndio.
Yaani ana zile dawa kali kwa sababu akishasema kitu amekisema, akisema kwamba nitafanya kitu amekisema. Kwa hiyo wazazi wangu mimi waliogopa wasije wakampoteza mtoto wao, ndio nikakubali mwenyewe.
Ukakubali mwenyewe kuolewa. Haya, hebu sasa twende kwa ishu ya huyu kijana. Huyu kijana umejuana naye lini ambaye sasa amekuja kugeuza miguu yake kuwa ng'ombe?
Huyu kijana nimejua naye toka muda.
Ndio.
Toka muda kabla ya kuwa na mganga, nilikuwa na mahusiano naye kimapenzi.
Ndio.
Tulikuwa tunapendana. Lakini nilipofika hatua nilivyoenda kule kwa mganga, akawa nishaolewa, akawa ananifuata, tunawasiliana, tunawasiliana hata kama mtu amemtuma, anamtuma mtu aje aniite naenda, nikiwa nimeenda kuchota maji, naonana naye, nasalimiana naye hivyo.
Umeolewa.
Sasa mume wangu kumbe akawa analifuatilia hilo, kumbe anakuwa analijua. Alikuwa akirudi tu nyumbani, mke wangu naomba simu. Muda mwingine nasema simu imezima, kumbe nimeificha, nimeweka ile silence.
Ndio.
Nimeificha, naambia simu imezima charge. Sasa kuna siku ambaye ni kama juma ngapi hiyo?
Ndio.
Juma ngapi? Sijui Jumanne, sijui Jumatatu.
Ndio.
Kaifuma hiyo, ilikuwa kama Jumatatu au kama sio Jumatatu ilikuwa Jumanne. Akaifuma hiyo simu yangu. Akakuta kuna zile meseji za yule kijana.
Ndio.
Akamwambia, huyu wewe vipi? Nikamwambia, nani? Huyu hii namba. Huyo mkaka sikumsifu.
Ndio.
Nikamwambia namba ngeni, mdogo wangu aliazima. Kama ni namba ngeni, mdogo wangu aliazima aitumie. Kuna mtu alikuwa anawasiliana naye.
Ndio.
Haya. Lakini wewe mke wangu saizi umeanza kubadilika, inaonekana zile dawa zilikuwa zimeshaanza kufanya kuishaisha. Akasema mke wangu inaonekana saizi umeanza kubadilika. Nikasema hapana mume wangu, mbona mimi sijabadilika, nipo vile vile. Haya haya. Kumbe mwenzangu kalichukulia serious. Kuna siku nikawa nimeenda kwenye maji tena. Kama kawaida tunakutana na yule kijana. Kwa tunaongea, tunapiga story kwamba baadaye tutakutana. Ilikuwa mida kama ya asubuhi asubuhi. Kwamba tutakutana mchana mchana hivi. Haya. Kumbe mwenzangu unavyoenda kwenye maji anafuata nyuma nyuma. Nikarudi nyumbani. Nilipofika pale nyumbani, vipi kwani wewe yule ulikuwa unaongea naye kule kwenye maji ni nani?
Ndio.
Nikaambia kwenye maji? Mimi mbona sijaongea na mtu yoyote. Una uhakika hujaongea na mtu yoyote? Nikaambia ndio, mimi sijaongea na mtu yoyote. Labda kuna wale wamama waliofika walikuwa wanachota maji, nimesalimiana nao, wameondoka tu, sijaongea na mtu mwingine.
Ndio.
Haya haya, wewe dawa yako inachemka, iko jikoni, bado kidogo kukunywesha. Nikasema mume wangu kwani kuna shida gani? Wewe sema kuna shida gani hivyo hivyo.
Ndio.
Ikafika kama juma ngapi tena, nikawa nimeenda tena kwenye maji, nikasahau simu. Kumbe yule mwanaume, yule kijana, tuma meseji,
Aha.
njoo toka nje, nimetuma pikipiki ije kuchukue twende. Ilikuwa mida ya mchana, nikawa nimeenda kuchota maji. Anajua kama mchana sichotagi sana maji wala kuwepo tu nyumbani. Kumbe simu bwana, yule mganga kaichukua, kakuta meseji, mpenzi wangu jamani, naomba twende kama kawaida yetu. Aha, kumbe kuna kitu mnakifanya. Nikarudi pale nyumbani. Ha, mwenzangu naona tu yupo kimya. Nilipoona simu nikachukua nikaisoma, nikaenda kuonana na yule kijana.
Ndio.
Fika pale tukafanya ya kwetu, nikarudi nyumbani. Kumbe mume wangu akawa amechukua ile namba ya simu.
Akampigia, akamwambia naomba tuje tufanyaje?
Ndio.
Tuonane, na shida na wewe. Haya haya, akakutana sehemu. Bwana vipi, mbona unatembea na mke wangu wakati unajua kabisa nimemuoa?
Ndio.
Akakataa. Mimi mbona sitembei na mke wako.
Na mke wako?
Sina hata mahusiano naye, mbona najua kabisa wewe ni mke wako. Una uhakika? Nina uhakika. Nikafanya chochote. Bwana wewe blaza, nenda kafanya. Haya haya, litakalo kukuta tusilaumiane.
Ndio.
Haya haya, karudi nyumbani, akaenda mpaka kwa babake huyo kijana. Bwana, mtoto wenu mimi kitakachomkuta tusije kulaumiana.
Ndio.
Haya, mwiteni mmwambie kabisa. Yule kijana kaitwa na wazazi wake, akaambiwa wewe kwa nini unatembea na yule mke wa mtu?
Ndio.
Alafu kabisa unamjua mtu mwenyewe mwenye mke wake yuko hivi?
Ndio.
Kaambia mimi sitoki naye. Una uhakika? Mbona tunazisikia sikia mtaani hata kama kwamba unatembea naye? Kwani si tulishakwambia umwache huyo dada kwa sababu kashaolewa, alafu mtu mwenye aliyemuoa sio mtu mzuri.
Ndio.
Haya haya. Kesho yake mimi tukaonana, alivyoongea na babake. Bwana, mume wako kanifuata, kanitisha, kanambia chana mke wangu, litakalo kukuta tusilaumiane.
Kanitisha. Tusilaumiane.
Kaenda mpaka nyumbani.
Ndio.
Kawaambia wazazi wangu kwamba litakalo nikuta tusilaumiane. Mimi nikamwambia bwana, achana naye huyo. Hana lolote atakalo kufanya. Tukaendelea mahusiano, mwezi ukapita. Kumbe mwenzangu mume wangu kumbe kaliweka moyoni, analisikilizia tu hapo.
Kachukia, nasubiria sasa vitendo sasa.
Anasubiria sasa vitendo. Ikabidi aende nyumbani kwetu kwamba vipi, mbona mke wangu ameanza tabia za ajabu ajabu? Anachepuka nje ya ndoa, kati anajua kabisa nimemuoa, nimemlipia na hela kabisa. Akaniita nyumbani, wewe vipi? Mbona unasikia unatembea na kijana fulani? Na tumesikia kabisa kuna pikipiki ambayo inakuja kufanyaje? Kuchukua pale. Nikamwambia mimi sawa, kuna pikipiki wewe inakuja kunichukua, lakini mimi wanaenda kwenye nani kununua vitu vyangu ambavyo wananunua vitu vya nyumbani, sio kwamba wanaenda kwa huyo mtu. Wazazi wangu mimi nikafanyaje?
Ukakataa.
Nikakatalia. Nikarudi nyumbani, mume wangu akaniuliza kwani wewe vipi? Mbona ikishafika muda fulani hivi hapa nyumbani ndani ya masaa 2 unakuwaga haupo?
Ndio.
Nikamwambia si huwa nakuwa nimeenda hata kwa ndugu zangu, hata kwa bibi kushinda. Haya haya. Kumbe mwenzangu aliwekea moyoni. Hey, kuna siku ikafika bwana. Kasema mke wangu mimi ngoja kuna sehemu naenda.
Ndio.
Naenda shambani nikatafute tafute tudawa.
Dawa za kutibia sasa watu kawaida.
Tudawa dawa za kutibia. Haya, na mimi najua kama kawaida pengine kuna yani kunakuwa na wagonjwa ambao wanakuja kuzichukua zile dawa ambao wametoka mbali, kwa hiyo wanakuwa pale wamekuja wametibiwa, wanaambiwa watakuja kuchukua dawa atakapoenda kuzitafuta kwa sababu wanakuwa wengi.
Ndio. Ndio.
Haya haya. Kaenda kuchuma dawa, karudi, katengeneza zile dawa.
Ndio.
Nashangaa kesho yake tunakuta mwenzetu yule mpenzi wangu yule ambaye nilikuwa nampenda, nakuta kabadilika kawa miguu kama ng'ombe. Aisee, inatia huruma, yani ni huzuni. Nahuzunika kwanza kwa sababu nampenda.
Sasa kwanza wewe ni mke wa mganga na mpaka sasa bado mke wa mganga. Ilikuwa na ugumu au rahisi kiasi gani kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine hali ya kuwa wewe ni mke wa mganga na mganga kama hivyo anaweza kufanya mambo ya ajabu kama hayo?
Kwanza mimi nikiwa na yule huyo kaka ambaye amebadilika huyo, yaani nikiwa naye kwanza na enjoy, kitu cha kwanza.
Ndio.
Cha pili, yaani najisikia mwenye furaha na amani. Kwa sababu yaani najua nikisharudi kule nyumbani tabu, kwa sababu ndani kwenye kuna tisha kwa mume wangu. Huyo mganga kuna tisha, kuna tisha. Alafu kiufupi huyo mganga sio kwamba ana hela. Nyumba yenyewe mnakaa nyumba yenyewe ya nyasi, haieleweki. Alafu pia yani kwenye mambo yetu yale kimapenzi hata hajui. Ila huyo kijana aliyebadilika.
Okay, ngoja kwanza.
Ni kitu gani special alichonacho huyo kijana mpaka unasema kabisa nampenda na siwezi kumwacha? Yaani sifa hizo tupe kwanza, sifa zake hizo zilizokufanya wewe kweli ukakubali, bora mganga afanye chochote, lakini mimi huyo kijana lazima niwe naye.
Yaani kiufupi nikiwa naye mimi hapa na enjoy, nakuwa nina furaha, amani. Nikishakuwa naye ana hela, ila sio kwamba ana hela sana, ana hela tu za kawaida, ila kimapenzi ndo anajua sana. Ananifurahisha.
Anajua sana kuliko mganga, na waganga ndo wataalamu wa kuchuma dawa bwana, mpaka dawa za mapenzi.
Sio kwamba mganga tu akiwa anajua dawa za kuchuma mapenzi na kwamba tunajua, ni hapana. Dawa za kuchuma za mapenzi ni kuelekeze pale. Kuna dawa ambaye ni ya kumpenda mwanao. Mimi nimpende mwanaume au yeye anipende mimi. Mimi nimwekee mwanaume awe ananipenda sana mimi, au mimi nimwekee awe ananipenda sana mimi. Umeshaelewa? Lakini sio kwamba dawa ya mapenzi. Ina maana unazungumzia ni dawa ipi?
Nazungumzia zile dawa ambazo wanasemaga zinaleta nguvu, mwanaume anakuwa yupo vizuri sana kitandani, kwamba nafikiri anaweza kumzidi hata huyo mpenzi wako ambaye amegeuzwa ng'ombe.
Hilo hapana, hilo halipo kwa kweli. Sijajua, labda nimuulize mume wangu, pengine atakuwa anajua, ila dawa ya kumpenda mtu umwekee mwanaume awe anakupenda, hilo nilipo. Ila sio kwamba umwekee mwanaume awe na nguvu. Atakuwa na nguvu, sawa, inaweza ikawepo, lakini atakuwa na nguvu ila hata kuridhisha.
Okay. Mlikuwa na mipango gani na huyu kijana sasa? Mlikuwa mna mipango kwamba uje umwache mganga uolewe naye, au mlikuwa mna mipango kwamba mle raha tu lakini wewe uendelee kuwa mke wa mganga kama tunavyoshuhudia sasa hivi?
Mipango yetu sisi ikiisha dawa ambaye kaniwekea mimi, kwa sababu huyo mpenzi wangu aliyebadilika kuwa ng'ombe kanani aligundua kwamba mimi nimewekewa dawa, nisingeweza kumpenda tu mganga bure. Kwa hiyo sema ikisha dawa tutaondoka hapa kijijini, tutaenda Dar es Salaam.
Naam.
Ya tulisema tunahama, tutaenda Dar es Salaam kutafuta maisha, tutakuwa hivyo tukiendelea na maisha yetu, tunapenda kwa sababu tunapendana na huyo mwanaume aliyebadilika. Tunapendana toka zamani kabla hata ya mganga. Mganga anakuja kuharibu mapenzi yetu.
Kaja kuharibu mapenzi yenu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ukiangalia yule kijana sasa hivi sasa kageuzwa ng'ombe. Wewe plani zako kichwani zikoje sasa? Kashageuzwa ng'ombe pale. Nini sasa kinaendelea? Yaani nini kinachozunguka kwenye kichwa chako? Na wewe mpaka sasa hivi bado mke wa mganga. Hili nalo likoje?
Plani zangu mimi hapa nataka nimshauri mume wangu kuwa nitanani. Na yani nataka nimshauri lakini hapo kwa kumdanganya. Naambia yule kijana mimi nitafanya, nitamwacha mwenyewe, sitaendelea kuwa naye kimahusiano. Kwa hiyo naomba umsaidie kijana watu ili apone. Umuone tu huruma kwa sababu kashaniambia na atazidi kugeuka. Kama aje kuniomba msamaha, aje na alete na hela kabisa hapa. Alete 50,000 ndo amsamee. Atabadilika, atakuwa ng'ombe. Akiona hivyo ananiaje, hata ndugu zake hawaendi, anabadilisha msemo kuwa chura.
Na hili wewe linakutisha kwa kiasi gani? Kwa sababu wewe mume wako unamjua na unaweza kumcontrol, na nyewe wanawake mna nguvu bwana.
Ndio nataka niongee naye, nijaribu kuongea naye, nimwambie kwamba nitamwacha. Kama itashindikana, niende tu kwa yule nani aliyebadilika kuwa ng'ombe, niongee naye ili apeleke hela aweze kumsamehe, kwa sababu nikisema nibebe dawa ataniona na yeye dawa zake muda wote. Kuna mlinzi pale anayezilinda, na mlinzi mwenyewe ni nyoka.
I see. Haya sasa sawa. Mganga alikuja kufumania meseji. Mume wako alikuja akafumania meseji. Ndipo akagundua kwamba wewe una mahusiano. Ina maana yeye hana uwezo kweli wa kuona kwamba wewe unachepuka kwa kutumia dawa zake hizo alizoweza kumgeuzia mtu ng'ombe.
Alikuwa anaona, na ndio maana alikuwa ananiambia, ananifuata bombani ninapoenda kuchota maji, alikuwa anakuja nyuma nyuma mpaka akafika hatua aone, je, kweli ngoja nishike simu ya mke wangu nione, maana nisije nikawa napiga ramli, kumbe ramli ikawa inaongea muda mwingine uongo.
Labda inakosea. Mganga,
Huenda yani nikawa naona kama huenda hii ramli itakuwa inakosea, ngoja nione kwenye simu. Kaona kumbe ramli ilikuwa inamwambia ukweli, maana kuna muda yani machale yake ilikuwa inakakasa, ama kama machale haya haelewi elewi.
makosa ya kuchepuka ndani ya ndoa ni makosa ambayo yanaonekana ni makosa makubwa sana kiasi kwamba Wakristo wanaruhusu ndoa ivunjike Iwapo zizi utahusika. Mganga anaendelea kukomaa na wewe kwamba yeye pamoja na kwamba amekufumania hawezi kukuacha. Hili linakupa picha gani wewe? Sio kwamba unaona anakupenda sana?
Ndio mimi naona ananipenda sana, lakini mimi simpendi. Simpendi hata kidogo.
Na saizi bado anakung'ang'ania na mpo wote. Hili utafanyaje sasa?
Yaani hapa, yani hata sielewi nifanyaje. Kwa sababu mimi simpendi, mimi nishamwambia kwamba mimi toka muda mimi nampenda yule kaka.
Sasa kumwambia unampenda yule kaka ndo kitu kitakachosababisha afanye mambo makubwa zaidi kwa yule kijana, aharibu kabisa.
Na ndio maana mimi nataka nikamshauri yule pale kaka yule aende tu apeleke 50,000 amuombe msamaha basi.
Na akimuomba msamaha akamrudishia kawa safi, maanake mtaendelea tena naye mahusiano.
Itabidi tuendelee kimahusiano kwa sababu mimi nampenda.
Atageuzwa tena.
Itabidi tufanye siri.
Sasa mkifanya siri, mganga ana uwezo wa kuona. Hata wewe mwenyewe unasema aliolewa naye kwa sababu huyo mganga anatisha sana, na hata mpaka ameweza kweli kumgeuza ng'ombe, hata sisi tunaamini anatisha. Sasa hili wewe kwako unalionaje? Ile alikuogopesha?
Yaani hapa nataka nikifanya hivi. Yule pale kaka nitamwambia enda ishi mjini. Akishaishi mjini, mimi nitakuwepo huku. Ina maana nitakuwa namuomba hata mume wangu kwamba naenda mjini. Nikifika hata mjini kule tunafanya ya kwetu, narudi. Kama ataona acha aone. Yesi ananipenda. Na mimi nataka nimwambiaje kama unanipenda basi mfungulie kaka ili tuendelee mimi na wewe na mahusiano. Kama hutaki basi mimi ngoja nirudi nyumbani.
Na unaamini unaweza kumwacha mganga? Kumbuka uliolewa kwa nguvu za giza.
Naweza nikarudi nyumbani. Nikisharudi nyumbani kwa sababu yeye huyo mganga hawezi kukaa bila mimi. Ananipenda. Umeshaelewa hapo vizuri? Yeye ananipenda.
Umemshikia nyota yake.
Nimempenda. Yeye ananipenda lakini mimi simpendi.
Umewahi kumwambia kwamba umpendi hata mara moja?
Mimi nishawahi kumwambia kwamba mimi wewe sikupendi, lakini akasema mimi nakupenda. Sijajua huenda pale mimi nikiwepo naingiza naleta wateja. Hilo silijui. Huenda ndio itakuwa hivi kwamba nyota yangu ipo vizuri. Nikiwepo mimi pale wateja wanakuja.
Na hapa ni nyumbani kwa nani? Maana tumekuta upo mazingira ya nyumbani kabisa. Sasa hapa ndo nyumbani kwa mganga au upo kwa wazazi wako au upo kwa nani hapa?
Mimi nimerudi kwa wazazi mara moja.
Okay. Hapa unasema ni kwa wazazi wako.
Ndio.
Umerudi hapa una muda gani? Kwamba baada ya ile tukio au tangu ni muda mrefu umerudi?
Sio kwamba ndo nimerudi. Nimekuja tu nilikuwa katika kuja kuwasalimia tu kwa siku ya leo. Nimekuja kwa mara moja kuwasalimia.
Maisha yenu ya kawaida ya kila siku pale nyumbani yakoje? Unasema kuna mke mwingine, upo wewe. Ni vitu gani huwa vinaendelea nyumbani? Labda ratiba zenu mkiamka asubuhi mpaka kunafika jioni, huwa ni nini mnafanyaje?
Ratiba zetu pale tukiamka asubuhi, kama kuna wagonjwa wale ambao wanatakiwa watengenezewe dawa ya kuchemshwa na dawa ile ya kunani ya kusugua kwenye jiwe kwa ajili ya wale wanaopigwa chale.
Ndio.
Wanapopigwa chale wale inabidi upakwe ile dawa ili damu iweze kukata. Ndo mimi huwa naifanya hiyo kazi, nikishamaliza nenda zangu kuchota maji. Bi mkubwa pale anapika pika nini, chai nini, anampelekea mume wetu, tunakunywa na sisi na watoto wake wale. Kiufupi bi mkubwa hana shida, yuko vizuri.
Mahusiano yako wewe, bi mkubwa na watoto wa bi mkubwa. Kwanza wewe mwenyewe una watoto wangapi?
Mimi sina watoto, ila bi mkubwa ndo ana watoto wawili.
Mahusiano yako wewe, bi mkubwa na watoto na mume wenu yakoje? Pale tutoe kwanza mume. Nyinyi hapo wewe, watoto na bi mkubwa.
Mimi sina shida na huyo bi mkubwa mwenyewe hana shida.
Mnaishi kwa upendo
Tunaishi kwa upendo, tunapendana vizuri tu, na mimi nampenda, hana shida.
na mnashirikiana safi.
Tunashirikiana vizuri tu. Kila kitu tunashirikiana.
Umewahi kumshirikisha labda kwamba mwenzako naona sijalizika kuolewa na huyo mganga, natamani niachane naye, labda akakushauri nini?
Huwa namuelekeza lakini ananiambia hicho kitu mdogo wangu sahau. Yeye ni mkubwa kwangu. Ananiambia tu hicho mdogo wangu sahau. Mimi huwa namuita kama dada. Dada naomba tu kama naweza ikawezekana nikaachana na huyu mwanaume. Ananiambiaga mdogo wangu hicho kitu sahau.
Huwezi kuachana naye.
Huwezi kuachana naye.
Sasa hili likoje? Labda unafikiri kwa nini anasema haiwezekani mkaachana na huyo mganga? Na kwanza kila muda unamuita mganga, umuite hata mume wangu, kwa nini?
Yaani huyo mume wangu huyo kwanza mwenyewe advertise mtu kugeuzwa kuwa ng'ombe.
Ndio. Ndio.
Huoni kama inatisha?
Inatisha. Sasa wewe unamuita mganga, lakini sasa wewe haikuogopeshi kwamba anaweza kugeuza kuku?
Mimi hawezi kunigeuza. Mimi ananipenda.
Unatumia upendo kama fimbo ya kumchapia mganga. Mganga naye anadili na watu wa nje tu.
Ndio. Yeye anadili na watu wa nje tu. Kwangu mimi hawezi.
Umewahi kuwa na mahusiano na mtu mwingine tofauti na huyo kijana, labda kwamba huliziki na mganga?
Nilikuwa tuna huyu kaka huyu hapa, labda nilivyokuwa naishi Dar es Salaam pia nilikuwa na mwanaume.
Okay, sasa labda unawashauri nini wanawake wenzio? Kwa sababu tunaonaga watu mnasema amependana, ameingia kwenye ndoa, watu mpaka na kapenda nini pale? Kwa matukio kama unawashauri nini watu ambao wanajajijaji?
Mimi kwa ushauri wangu mimi hapa, mfano kama mwanamke ukiwa na mpenzi wako, ukaona mpenzi wako haeleweki eleweki, mara kaolewa na mganga, sijui kafanyaje, sijui ana tatizo, hebu jitahidi kidogo uweze kutembea. Angekuwa yule mpenzi wangu ana akili, yaani angekuwa toka mwanzo nilivyoanza kuwa naenda pale kwa mganga pale, ibidi angekuwa alichukua hatua.
Nikusaidia.
Angenisaidia hata angeenda kijiji cha mbele au mji wa mbele, mkoa mwingine, kwamba kwenda kunisaidia kuangalia nani tiba ya kunisaidia mimi ili tuendelee kimahusiano. Kwa hiyo nashauri ukiona mpenzi wako au mume wako ana tatizo, hebu jaribu kuchukua hatua.
Okay, sasa umesema utaenda kumwombea msamaha, utamshawishi mganga mwachilie yule kijana ule ung'ombe uishi. Tulitegemea hili lini? Maana tunatamani kijana mwenzetu apone na siku zinazidi tu kwenda, naona unasema upo katika kufikiria, sio kwamba tayari upo kwenye process unafanya.
Na niko ni process nafanya, na ndio maana leo nikuja hapa kwa wazazi wangu ili nifanyaje? Niongee nao tujue tunafanyaje.
Okay, bwana tunakushukuru sana kwa muda wako. Labda neno moja kwa mganga na kwa wanaume wanaong'ang'ania wanawake wasiowapenda.
Kwa kweli ukiona upendo tu acha. Kwa sababu utakuja kukutana na kitu kizuri. Mimi mwenyewe nikiamua hapa, yani kama ningekuwa na nani? Sema naogopa tu kwenda jela. Ningekuwa na nani ningemwekea hata sumu afe.
Humpendi kabisa mpaka unafikia mganga humpendi?
Simpendi kabisa yani. Haka.
Utaiona hii interview lakini mtandao.
Acha aione interview yangu. Simpendi hata kidogo.
Okay, asante sana. Kama umetembelea kwa mara ya kwanza channel hii, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata kila makala tunayokuwekea.